Basi katika kipindi chetu cha leo cha Amka Tumsifu Mungu, nimewaalika wageni kutoka hapa hapa Mwanza ambao ni waimbaji. Waimbaji hawa wanatoka maeneo ya Igogo, ni kwaya ambayo inaitwa Ufunuo Kwaya. Ufunuo Kwaya wametuletea nini? Basi tutaona katika kipindi chetu cha leo cha Amka Tumsifu Mungu. Lakini hawako peke yao, wameambatana na mchungaji wao mwinjilisti, naye utamuona hapa. Na katika kipindi hiki pia tutajadili mambo mengi ikiwemo umuhimu wa kwaya. Je, wanahudumu ipasavyo?
Katika waimbaji wa sasa kumekuwepo tofauti kubwa sana. Kumekuwepo tofauti kubwa hususan katika lile lengo la kuweza kufanya hii huduma. Tofauti ni kwamba unakuta wameacha ile nafasi Mungu aliyokuwa ameiagiza ya kuhudumu. Maana Mungu alitaka aone kwamba wanapohudumu wapate kujiunganisha na yeye. Yaani yeye aone kwamba watu hawa wanapohudumu wamejiunganisha kwangu, na Mungu aweze kufanya kitu. Lakini kwa sasa unakuta ya kwamba watu, namna ambavyo wanahudumu waimbaji hawatofautiani sana na wanamuziki waimbaji ambao pengine tungewaita wasanii wa kidunia kwa leo hii.
Wengine wanaomtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia hiyo, lakini sisi tuko hapa na mimi naamini namtumikia Mwenyezi Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu amenipa kipaji cha kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji. Ninaimba ili niwavute watu na wenyewe waingie katika njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu.
Unafikiri tunakosea wapi? Kwa sababu mchungaji anavyozungumza hivyo kwamba wengine ama baadhi wanaimba ili waonekane, ili hali nyie ambao kweli mnamsifu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya kuwavuta wengine mpo. Tunakosea wapi?
Mwenyezi Mungu tunamkosea ambapo tunaenenda kinyume na mapenzi yake. Kuna watu wengine kweli wanamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini hawako kweli, imani yao haiko kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa kweli ambao tuko kwa Bwana kwa roho na kweli, ni kwamba kweli huwa tumeenda tumeamua kumtumikia Mungu. Lakini sasa kuna watu ambao wanajichanganya, naweza nikasema hivi, ambao wako nje na utaratibu wa Mungu. Wengine wanafikiri kazi ya Mungu ni kwenda kufanya maigizo.
Kwa hiyo Mungu anahitaji kuona huduma ya uimbaji ifanyike ipasavyo ili Mungu ajiunganishe. Mara nyingi wamesahau waimbaji hilo, na wanapoenda kuimba labda pengine kwenye makongamano na matamasha ya kusifu na kuabudu, utakuta kile wanachokilenga sio Mungu tu ajiunganishe, kwanza wanadamu waweze kuona ule muunganiko. Wakati mwingine inafika wakati wanataka tu kwamba waweze mwisho wa siku kupata kama chochote au wapate walipwe, na kama hautalipa ipasavyo ilivyo sawasawa, wakati mwingine hawawezi kutamani tena kuendelea na hiyo huduma.
Sisi wote tunaomtumikia Mwenyezi Mungu, sisi ni vioo, tunasomwa na kila mtu. Yaani picha yetu sisi inasomwa na kila mtu. Yaani kama unajua wewe ni kioo unasomwa na kila mtu, unatakiwa utengeneze matendo yako. Matendo yako yaweze kumvuta mtu aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Mimi kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, hata kama ningeitwa kwenye disco, ningeingia kwaenda kuhubiri neno la Mungu ili wale waliozoea madisco disco wabadilike, wamwamini Yesu Kristo.
Ndio. Ungeingia mle.